Commando, commando, a commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
ale commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kujifunza kweli yake na maarifa yake ili yaweze kubadilisha maisha yetu. Hebu tuombe tunapoenda kujifunza neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa. Asante kwa muda huu mwema ambao umetupa kwa ajili ya kujifunza kweli yako ambayo inatufundisha, inatuhekimisha, inatuongoza, inatusaidia kukupenda wewe, kukuishia wewe na kukuabudu wewe. Asante kwa sababu una mpango mzuri na maisha yetu na utaendelea kutubariki, kutuongoza na kutusaidia siku zote za maisha yetu. Amen. Naomba nikukaribisha tena katika kipindi cha siku ya leo ambacho tunajifunza habari za sisi ndani ya Mungu na Mungu ndani mwetu. Ndio maana kipindi kinaitwa Maisha katika Mungu au Life in God. Maisha katika Mungu ni maisha ambayo yanafaa sisi ambao tumeitwa kwa jina la Yesu Kristo, au sisi ambao tunampenda Yesu, au sisi ambao tunaitwa Wakristo, tuweze kuonyesha yale maisha ambayo Mungu, ingekuwa Yesu Kristo yupo juu ya uso wa nchi sasa, ni mambo gani angekuwa anayafanya, ni vitu gani vingekuwa vinatokea, ni mambo gani yangekuwa yanatendeka. Ndivyo hivyo ambavyo Mungu anatukusudia sisi nasi tuishi au tuenende au tuwe. Ni kwa nini sasa hatuenendi hivyo? Ni kwa nini hatui hivyo? Ni kwa sababu hatujifunza yale ambayo yanamuhusu Mungu au yale ambayo yanamuhusu Yesu Kristo kuhusiana na sisi. Nichukue nafasi hii kukualika tena tujifunze. Na tumekuwa na muda mwema vipindi vilivyopita, na leo natamani tuende hatua nyingine tena tukisoma neno la Mungu na tukijifunza neno la Mungu. Linaondoa hali tabia nyingi sana ndani mwetu, linaondoa mifumo, linaondoa misimamo, linaondoa itikadi, linaondoa tamaduni na kuweka standardi ya neno la Mungu. Tukijifunza kule neno la Mungu, tukijifunza neno la Mungu, linabadilisha fikra zetu, linabadilisha mawazo yetu, linabadilisha mwelekeo wa maisha yetu. Na mwelekeo wa maisha yetu unajawa na nguvu za Mungu, unajawa na maongozi ya kimungu, unajawa na neema ya Mungu, unajawa na utukufu wa Mungu ambao hauna mwisho. Nimesoma habari za Paulo na natamani tuongee, nisome katika kipengele cha kimoja hapo ambapo Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo. Katika waraka wa Timotheo wa pili, ule mlango wa pili, waraka wa Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, nitasoma hicho kifungu, alafu nitakuonyesha mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anatamani sisi kama watoto wake. Na hapa Paulo anamwandikia Timotheo, anamwandikia kama mwanae na sisi kama watoto wa Mungu Kuna mambo ambayo Paulo alikuwa anamwelekeza Timotheo ili aweze kudumu kwenye kweli ya Mungu, ili aweze kudumu kumtangaza Kristo sawa sawa, ili awe askari mwaminifu, ili awe askari mwema kwa maana ya mambo ya kiungu, kwa maana ya mambo ya kimungu. Hebu tusome Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Naomba nisome ilivyoandikwa. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Mstari wa 3, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishinda katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Mstari wa 9, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Mstari wa 10, kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu, pamoja na utukufu wa milele. Bwana asifiwe sana. Hii habari ambayo Paulo amemwandikia Timotheo, kuna vitu kadha wa kadha naomba tuviangalie pamoja. Kuna katika mstari wa kwanza Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza, Paulo anamchukua Timotheo kama mwanaye na anamwambia uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na kuna mambo ambayo Paulo alikuwa anamfundisha Timotheo, anamwambia kuwa hodari katika hayo na uwe askari mwaminifu mwema wa Kristo Yesu. Kwa nini Paulo anamwambia Timotheo awe askari mwema mwaminifu wa Kristo Yesu? Ni ili aweze kuongea habari za Kristo Yesu kama askari wa Yesu Kristo. Leo tuna nafasi nzuri ya kuongea habari za ufalme wa Mungu, tuna nafasi nzuri ya kuongea habari za Yesu Kristo, na ndivyo inapaswa tuziongee, na ndivyo inapaswa tuziseme na kuziongea na kuzifundisha kama askari waaminifu wa Yesu Kristo. Na anasema hakuna apigaye vita ajiwekee katika shughuli za dunia. Huwezi kuwa unampenda Yesu Kristo, umemwishia yeye, unamheshimu yeye, alafu unajiweka kwenye mambo ambayo hayaendani na Kristo Yesu. Naomba nifafanue hapa, niseme jambo moja, nitoe mfano huu hapa. Yesu Kristo anaumbikaje katika maisha yako? Unajitiaje kwenye kazi za dunia hii na huku ukiwa umehusiana na Kristo Yesu? Hapa anasema kwamba askari au mtu hawapo vitani hawezi kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe, na hawezi pigana vita huku akifanya shughuli zingine za ulimwengu huu. Kwamba kama umeamua maisha yako yanaongozwa na standard ya neno la Mungu, kama umeamua maisha yako yanaongozwa na kweli ya neno la Mungu, huwezi fika tena mahali ukaanza kutafuta tena hirizi kama kisaidizi cha neno la Mungu. Huwezi fika tena mahali Ukaanza kuingiza uongo na udanganyifu kwenye mambo yako unayoyafanya ili kumsaidia Mungu akuwezeshe kufikia jambo fulani. Ukiamua kwamba nimeachia maisha yangu kwa Yesu Kristo, nimesarenda kwa Yesu Kristo, nimejiachia kwa Yesu Kristo, yafaa kweli yake, neno lake ndiyo iwe standard ya maisha yako na sio vinginevyo. Na nikwambie kwamba anapoongea swala la askari mwema, anapoongea swala la askari aendapo kwenye vita, haendi kwa gharama zake mwenyewe. Anaongea wazi swala la uwajibikaji katika familia hiyo ya kiungu, swala la uwajibikaji katika ufalme huo. Kwa hiyo ukishakuwa ni mwana wa Mungu, ukishakuwa ni mtoto wa Mungu, unaumbwa kwa mbegu isiyoharibika, unaumbwa kwa neno la Mungu, unatengenezwa, unakuwa imara kwa neno la Mungu. Ukishakuwa imara kwa neno la Mungu, unapata nafasi ya kuendelea kumjua Kristo Yesu na kumuishia yeye na kudumu katika yeye. Na inapokuwa sasa unapofanya hayo yote, unatakiwa uyafanye katika hali ya uhalali. Haufanyi hayo kwa forgery, haufanyi hayo kwa kuigiza. Unafanya hayo yote ukiwa unajua kanuni na sheria na maagizo na mwongozo wa Baba yako ambaye ni Mungu wako, ambaye ni muumba wako. Unajua kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu ni Mungu mwenye umilele wote. Mungu ni Mungu ambaye anatuwazia yaliyo mema. Mungu ni baba yako, amekuzaa kwa kweli yake ambayo ni neno lake. Kama ndivyo ulivyozaliwa, lazima sasa wewe kama mwana wa Mungu au mwana wa familia hii au mwana wa ufalme huu ujifunze habari za neno la Mungu, ujifunze habari za Kristo Yesu, udumu katika hiyo. Anasema mfano mwingine hapa, anasema kwamba hata mtu, mstari wa 5, Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 5, anasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu ni Mungu ambaye hana upendeleo. Kwa hiyo hawezi kukupendelea wewe kama mwanae kama unachokifanya sio haki mbele zake, kama unachokifanya sio kweli au sio sawa sawa na neno la Mungu. Mungu ataangalia neno lake apate kulitimiza. Ile neno lake linafaa liwe ndani ya moyo wako, linafaa liwe ndani ya maarifa yako, ili kushindana kwako kuwe katika haki, kuenenda kwako kuwe katika haki. Anasema katika mtu anaenda machezo hawezi pewa taji au huwezi kushinda kama ushindani katika hali ya halali. Na anasema yampasa mkulima, kama wewe unatenda kazi pamoja na Kristo Yesu, unajifunza habari za Kristo Yesu, unatenda kazi pamoja naye, lazima unufaike na matunda ya kazi yako. Matunda ya kazi yako utanufaika nayo kama mkulima. Ametoa mfano mzuri tena mwingine hapa kwamba kama mkulima alimavyo au anavyolima mkulima, yafaa yeye awe ndio wa kwanza kufurahia matunda aliyoyahangaikia, matunda aliyofanyia kazi akayapata. Yafaa huyu mkulima ndiye apate hayo matunda na yaweze kufanyika baraka kwake. Katika maisha yetu ambayo tunaishi, ukiungana na Kristo Yesu, ukafanya yale ambayo yanampendezesha Kristo Yesu, lazima uwe mnufaikaji wa ufalme wa Mungu. Unanufaika na nini? Unanufaika na nini? Kuna vitu kadha wa kadha amesema hapa. Anasema katika yafaa sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ukijifunza habari za Kristo Yesu, Biblia inasema wazi kwamba Mungu atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili katika mambo yote. Na anamaanisha hivyo anaposema hivyo kwamba kama Mungu atakupa akili katika mambo yote, na Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote, ni jambo gani tena litakuwa gumu kwako? Ni jambo gani tena litakuwa ni changamoto kwako? Hakuna, kwa sababu atakupa akili katika mambo yote. Na kama atakupa akili katika mambo yote, hakuna kitu ambacho kitakuwa juu yako au kinyume na wewe au ambacho kitakuwa ni kigumu. Katika kuna mistari kadhaa nataka nisome kwa Kiingereza kuweka mkazo ili tuweze kuona kile ambacho Biblia inatuongoza au inatusaidia kufahamu. Katika mstari huu wa 5 na katika mstari wa Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 5, na nitasoma nao mstari wa Wa sita na huu mstari wa 7, ili tuangalie kitu gani ambacho Biblia ya Kiingereza inajaribu kutusaidia kuona pia. Katika mstari wa 5 anasema, and also if anyone competes in athletics he is not crowned unless he competes according to the rules. Na anasema mtu akishindana, Biblia ya Kiswahili inasema asiposhindana katika halali hawezi kufanikiwa, lakini Biblia ya Kiingereza inaongeza kitu kingine kizuri hapo. Inasema kwamba mtu akishindana, akikimbia athletics, akifanya mashindano ya kukimbia, hatapewa taji. Hapa anasema ni crowned, hatapewa taji. Crown kwa Kiswahili ningesema ni kofia au ni crown, ni crowned. Crowned ni zaidi ya ni ile kofia ya kifalme. Hatapewa hiyo kofia ya kifalme au hatapewa hiyo mamlaka au hatapewa hiyo nguvu au hatapewa hiyo taji kama hatashindana kulingana na according to the rules. Kuna kanuni za kushindana katika neno la Mungu, katika maarifa ya kimungu. Kanuni hapa Biblia ya Kiswahili inasema tu katika hata kama hatashindana katika halali, kama hatashinda kwa halali, kama anasema asiposhindana kwa halali. Lakini Biblia ya Kiingereza inaongea swala la kwamba kwanza aina anashindana ndio, lakini hatapewa taji, hatapewa kofia crown, kofia ya kifalme. Ni kama hatapewa mamlaka hiyo, hatapewa nafasi hiyo kama hatashindana to the rules, kama hatashindana katika sheria zinazotakiwa. Kwa hiyo sheria zinazotakiwa ni nini? Ili uweze kuwa mwana wa Mungu, ili uweze kushindana ukashinda kurithi ufalme wa Mungu, ni lazima kweli ya Mungu iwe ndani mwako. Moja, lazima neno la Mungu liingie ndani mwako. Jambo la pili, lazima Mungu aumbike ndani mwako katika fahamu zako, katika fikra zako, kulingana na kweli ya neno lake. Kulingana na kweli ya neno lake. Naomba nirudie hapo tena. Hizi sheria tunazoonyeshwa sio usizini, usiibe, usinini, usinini, usinini. Hiyo ilikuwa habari ya usi, usi, usi. Lakini sasa hivi tunapojifunza habari za Kristo Yesu, Kristo Yesu yuko ndani mwetu. Kama yuko ndani mwetu, sisi tunajifunza habari zake zaidi, tunakuwa tunauishwa. Ile hali ya giza inatoka na mambo mema yanatoka ndani mwetu kama chemchemi za maji mazuri. Sasa zile sheria na hizo kanuni ambazo zinataka zitusaidie kumfahamu Kristo Yesu ni neno lake, na hakuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia tofauti na neno lake ili kumfahamu na kumuishia yeye. Katika mstari wa 6, mstari wa 7 anasema, yafaa sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Biblia inasema yafahamu sana, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana tuyafahamu sana. Paulo anamwambia Timotheo ayafahamu sana nini? Afahamu sana hizo sheria, afahamu sana hizo kanuni ambazo akiishi kwazo atapata nafasi, atapata authority, atapata mamlaka, atapata taji. Sasa huwezi pewa taji au huwezi pewa taji kama hujashindana. Unashindana, unashinda, na unashindana, unashinda kihalali, ndio unapewa taji. Katika mstari wa 7 Biblia ya Kiingereza inasema, consider what I say and may the Lord give you understanding in all things. Yazingatie sana haya ninayoyasema, na Mungu wangu apate kukupa kuelewa, understanding in all things. Oh my God. Hapa anasema Mungu atakupa akili. Biblia ya Kiswahili anasema atakupa akili, lakini Biblia ya Kiingereza anasema kwamba and my Lord Lord give you, and my the Lord give you understanding in all things. Akupe ufahamu katika mambo yote. Kumbuka kwamba tunajifunza habari za Kristo Yesu, Tunaongea habari ya kubadilisha fikra zetu, habari ya kubadilisha maisha yetu kupitia neno la Mungu, kupitia kweli ya neno la Mungu. Na ni swala la maarifa. Hiki ambacho tunakiongea hapa ni kwamba ikiwa Mungu atakupa ufahamu katika mambo yote, utakuwa mtu ambaye unampenda yeye, umemwishia yeye, unamheshimu yeye. Na katika mstari wa, niende mbele katika mstari wa 9, Biblia inasema kwamba nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Paulo katika mstari wa 9 anaongea wazi, anasema kwamba for which I suffer trouble as an evildoers, even to the point of chain, but the word of God is not chained. Haya Paulo amepitia na akafika mahali hata kufungwa kama mhalifu. Tena anasema neno la Mungu halifungwi. Wanaweza kufunga Paulo, lakini alichokuwa anasema Paulo mpaka akapitia mateso na manyanyaso kwa sababu alikuwa anafundisha kweli ya neno la Mungu. Sio kwa sababu alikuwa kibaka, sio kwa sababu alikuwa ni mwizi, hapana, kwa sababu ya maarifa ya neno la Mungu. Leo hii inapaswa tujifunze kweli ya neno la Mungu, tuifahamu Kristo, tumfahamu Kristo Yesu mpaka ifike mahali yale mafundisho ambayo sio sahihi, yale mafundisho ambayo sio ya Kristo Yesu yaonekane wazi wazi yalivyo katika udhalimu, katika uongo, katika udanganyifu, ili watu wapate kufunguliwa kutolewa huko. Leo kuna mafundisho mengi ambayo yanaongea upotofu kwa habari ya Kristo Yesu, yanaongea kinyume na habari za Yesu Kristo. Na hapa ndipo ilikuwa imefika kwamba Paulo alianza kuongea na kusema habari za fundisho ambalo alimsema Kristo inavyopaswa. Hawa watu wakamshika, wakamfunga kama mhalifu, kama mtu atendaye maovu, kama mtenda mabaya. Lakini akasema mnanifunga mimi kwa sababu nasema neno la Kristo. Mnanifunga mimi, lakini hamwezi kufunga hii kweli ya neno la Mungu. Hamwezi kusimamisha hii kweli ya neno la Mungu. Na Paulo anaendelea anasema kwa ajili hiyo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu. Angalia Paulo katika hayo yote anayopitia, anapata changamoto zote, anapata shida zote, anapata adha zote. Anasema napitia haya yote ili waweze kupata wokovu wateule, wapate wokovu wa nani? Wa Kristo Yesu. Mungu anatupenda na anatuwazia yaliyo mema, na ninaomba hapo ulipo mkubali Mungu aongoze maisha yako. Sisemi aongoze maisha yako maana ya ushabiki, aongoze maisha yako wewe. Kubali kujiweka katika kweli ya neno la Mungu, na usome neno la Mungu, ujifunze neno la Mungu, liwe ndio standard yako. Tuna watu wengi ambao wanaitwa kwa majina ya watumishi wakubwa wa Mungu, watumishi wakubwa wa Mungu au watumishi wakubwa wa Mungu, kama watakuwa wanafundisha neno la Mungu, kama watakuwa wafundishi kweli ya neno la Mungu, hao sio watumishi wakubwa wa Mungu, hao ni wapotoshaji. Kama hao tunawaona kama watumishi wakubwa wa Mungu, standard ya kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu ni kitu gani? Standard namba 1, huyo mtu anahubiri neno la Mungu, huyo mtu anahubiri kweli ya neno la Mungu. Kama huyu mtu anahubiri kweli ya neno la Mungu, huyo ni mwana wa Mungu, huyo ni mtoto wa Mungu. Kama huyu mtu ahubiri neno la Mungu katika kweli yake, huyo mtu anaenda kinyume na Mungu, anaenda kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo naomba standard yako au kiwango chako cha maisha yako ya kumfahamu Kristo, ya kumuishia Mungu, iwe neno lake. Mtu anaongea neno la Mungu, anasoma Biblia, hicho anachokiongea ndivyo kilivyoandikwa. Je, watu walioandikiwa Mungu, watu walioandikiwa Mungu alitamani wajifunze nini, wafahamu nini? Na katika siku yetu ya leo au kizazi hiki au wakati huu wa leo, tunaposoma habari hizi za Paulo akimwandikia Timotheo, ni mambo gani tunayaona ya msingi kwetu? Jambo kubwa la msingi, unaona kabisa kwamba kinachopambaniwa hapa na kugombaniwa ni doctrine, ni fundisho. Fundisho ambalo Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Kwa sababu anakuwa, kwa nini awe hodari?
Katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Kuna mambo mengi ambayo asipokuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, kuna vitu vingi vya kumpotosha, kuna mambo mengi ya kumtoa katika hiyo kweli, kuna mambo mengi ya kutoka katika hiyo neema iliyo katika Kristo Yesu. Ndio maana hapa chini katika mstari wa 10 Paulo anaendelea kusema, anasema kwamba kwa ajili ya hiyo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate uokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Utukufu wa milele ambao hauna kikomo, ambao hauna mwisho, ni ule ambao umezamishwa katika Kristo Yesu kwa fundisho la neno la Mungu, kwa fundisho la Yesu Kristo. Utabaki umeburudika, utabaki una furaha.
Naam, tumshukuru sana mtumishi Winstone Nyange kwa kuendelea kutufundisha namna ya kuhusiana na Mungu, lakini pia tuwashukuru wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House. Kwa mawasiliano kuhusu mafundisho ya vipindi hivi vya Maisha Katika Mungu, tafadhali piga simu nambari 0754 0423 65, 0754 0423 65. Mimi ni Grace Munuo, asante kwa kuwa nasi. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House.